Qatar ni nchi ndogo iliyoko Mashariki ya Kati ambayo imejizolea sifa kemkem baada ya kuandaa kwa mafanikio makubwa michuano ya soka ya Kombe ya Dunia. Michuano hiyo ilifanyika nchini humo kwa muda wa siku 28 kuanzia Novemba 20 hadi Disemba 18 mwaka 2022, na wakati wote huo macho ya watu wengi duniani kote yalikuwa nchini humo ili kujua nini kinaendelea kuhusu michuano hiyo mikubwa ya kandanda. Kumalizika kwa michuano hiyo kumeiweka katika ramani ya dunia taifa hilo kwa kuwafanya watu wake wengi kuifahamu zaidi nchi hiyo ya Ghuba ambayo wakazi wake wengi ni wageni tofauti na nchi zingine. Ndani ya nchi hiyo kuna fursa lukuki. Kwa nini? Kama nilivyokueleza hapo awali, kwa kuwa wakazi wake wengi wa nchi hiyo ni wageni ambao wameenda kusaka mkate kwenye ardhi hiyo ya Mashariki ya Kati. Kwanza, michuano yenyewe ya Kombe la Dunia ilifungua fursa nyingi ambazo zilichangamkiwa vilivyo na vijana wengi toka mataifa mbalimbali ambao walipata kazi za muda kwa ajili ya michuano hiyo ya Kombe la Dunia.
Nafasi nzuri sana ambayo tumeifurahia na imetunufaisha sana kama vijana wa mtaani. Manake pia ni experience nzuri sana na exposure kwa vijana wa mtaani kutoka nchi tofauti za Kiafrika kuja mpaka hizi nchi za ughaibuni kufanya kazi kama hii. Yani it's a big opportunity.
Any opportunity that comes, you are not into kuangalia itakuwaje ama unajiangalia wewe, you are after the opportunity and then focusing ahead after this opportunity itanipa nini. Kama saizi hata katika CV yako ukiandika ulikuwa mahali kama Qatar muda huo World Cup, kuna more of chances unaweza pata, unaona.
Vijana wengi waliopata fursa hizo wanasema ukiwa nchini humo unatakiwa kupambana vilivyo ili kuweza kuwaonyesha kuwa haujaenda kutumia fursa bure bure, ila unajua kupigia kazi, na wenyewe hayo ndiyo wanayapenda.
Ndio ni mzuri kufikiria umbali, to have a bigger vision, but if the opportunity you get inaanzia from the low, grab it as you continue focusing ahead about to get into your target.
Kwa ujumla, nguvu kazi inayotegemewa sana nchini humo ni kutoka nje ya taifa lao na kutengeneza fursa nyingi za ajira kwa wageni ambao wameingia nchini humo na kupata kazi. Kijana huyu anaitwa Kombo Fakikombo toka kisiwani Zanzibar. Ameishi hapa Doha kwa miaka 7 sasa, na kwanza anaelezea namna alivyopata fursa hiyo ya kufanya kazi nchini humo.
Jamaa walikuja kufanya interview na kwa bahati nilikutana nao, kuna restaurant ilikuwa nafanya kazi na hao jamaa ndo walifikia hapo kula, wakaniambia kuna interview, nikaenda kufanya interview na Mungu akajalia nikafaulu, ndo nikakuja huku mwaka 2015.
Mazingira ya kazi yenyewe yapoje?
Mazingira ya kazi tunashukuru, kazi mzuri, wanatuheshimu, tunafanya kazi vizuri, mazingira sio mabaya.
Kombo anasema nchi hiyo ya Ghuba inategemea vitu vingi toka nje ya nchi hiyo kama vile vyakula na wafanyakazi, ambapo Tanzania inaweza kutumia fursa ya kupata soko la bidhaa za kilimo.
Kwanza kwenye kilimo niseme hivyo kwa sababu nimeona hapa unga wa sembe wa Kenya unauzwa, nimeona hapa maharage ya Kenya yanauzwa, although nimeona pia nyama ya Tanzania iko, lakini kama tutachukulia serious kweli na tukachukua hayo masoko, sababu wenzetu kama kutoka India na mataifa mengine ya Asia walichukua hizo biashara, na sisi bado tuko na nyama nzuri, tuko na nyama ambayo ni quality, tunaweza tukazalisha na tukaleta hapa. Kwa hiyo kwa Tanzania almost kama tutajaribu kuingiza bidhaa zetu za kilimo hapa, tunaweza tukafanya kazi vizuri sana.
Hilo la soko la bidhaa za kilimo pamoja na ajira anaelezea kwa kina balozi wa Tanzania nchini Qatar, Dr. Mahadhi Juma Maalim.
Qatar ni nchi ambayo ya walaji zaidi. Ni watu ambao wana uwezo, lakini kutokana na asili ya nchi yao kuwa ya ukame au ya jangwa, kwa hiyo wanategemea zaidi mazao kutoka nchi za nje, hasa ya vyakula. Na kwa sababu sisi bado kilimo ndio uti wa mgongo, bado wananchi wetu wengi wanajishughulisha na shughuli za kilimo, hiyo kwa upande wetu ni fursa. Na mpaka hivi sasa nafikiri eneo ambalo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kwenye nyama na hasa ya mbuzi na kondoo. Imeingia kwenye soko hili na imetokea kupendwa kwa kiasi kikubwa, na kila siku kiwango ambacho wanakihitaji kutoka nyumbani kimekuwa kikiongezeka. Bado tuna juhudi pia ya kuweza kuleta vyakula vingine, na wameshakuja hapa mfano bodi ya mazao mchanganyiko kujaribu kuzungumza na Wafanyabiashara, lakini pia na haya shopping malls ambayo yanatoa huduma za kuuza vyakula, kwa kujaribu kuwashawishi wafanyabiashara na walaji kwamba sisi tuna aina mbalimbali ya vyakula na ambavyo ni viko katika viwango vizuri. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda pia mazao hayo yataongezeka. Kwa hivi sasa matunda yameanza kuingia. Kwa hiyo fursa ni kubwa kusema kweli kwa upande wa vyakula.
Pia Balozi Mahadhi anaelezea kuhusu fursa za kibiashara kwa wafanyabiashara wa Tanzania ndani ya nchi ya Qatar.
Kwanza ni wafanyabiashara wetu kuendelea kuchangamkia hili fursa. Ni wenyewe kutafuta connection kwa kupitia ubalozi wa kuweza kuleta bidhaa hizo. Lakini jengine nafikiri ni changamoto kidogo kwa kwamba usafirishaji. Kwa hivi sasa tunategemea sana Qatar Airways ambayo tunashukuru ziko ndege nyingi kidogo tu, wana flight karibu 4 kwa siku. Kabla ya kwenye kombe la dunia kidogo walibadilisha ratiba hapa. Lakini kuna wakati huwa tunapata malalamiko au kutoka kwa wafanyabiashara kwamba inapotokea labda Qatar Airways wamebadilisha ndege, wamepeleka ndogo kidogo, kwa hiyo unakuwa uletaji wa mizigo nawe unakuwa ni changamoto. Nzuri hapa wanaandaa maonyesho mbalimbali. Wana maonyesho ya kilimo, maonyesho ya utalii na maonyesho mengine. Kwa hiyo sisi wenyewe kama ubalozi tumekuwa tukishiriki katika maonyesho hayo na tumekuwa tukionyesha bidhaa za kutoka nyumbani, lakini pia tumekuwa mara nyingi tukiandikia nyumbani na kuomba wahusika, aidha wafanyabiashara au taasisi za serikali ambazo zinashughulikia na mambo hayo kuja na kushiriki moja kwa moja, na hiyo imesaidia watu wa nyumbani kulijua hili soko, lakini pia na watu wa hapa kujua vitu ambavyo tunavyo nyumbani.
Ubalozi wa Tanzania nchini Qatar unasimamia kwa ukamilifu mno mambo mengi yanayowahusu Watanzania nchini humo, na hasa nayo ina mipango imara ya kuwafungulia zaidi fursa wa Tanzania ili waweze kupata ajira nchini humo.
Fursa ya kwanza ni hiyo ambayo nimetaja ni ya biashara. Na biashara kwa maana kwamba tunaweza tukanunua vitu zaidi huko ni vile ambavyo vinatokana na aidha bidhaa za mafuta, mafuta yenyewe, bidhaa zinazotokana na mafuta. Lakini nyingine ni sisi kuuza, na kwa hali yetu vitu ambavyo tunaweza kuuza ni hivyo ambavyo tumezungumzia zaidi, ni vitu vya bidhaa za kilimo. Lakini jingine tu ni ajira. Ni ukweli kwamba wenzetu wameendelea, lakini wako wachache, na ili waweze kutoa huduma kwa watu wao na wageni waliopo hapa, lazima waendelee kuajiri watu kutoka nje ya nchi yao. Kwa hiyo ile ni eneo ambalo sisi ni fursa kwetu, na wengi hadi hivi sasa ambao wanakuja ni ambao tunasema ni skilled na semi skilled. Wapo wachache ambao ni wataalamu katika sekta kama za afya, wako wengine wapo wameajiriwa na Qatar Airways katika sekta mbalimbali, lakini nafikiri bado kuna nafasi kwa wataalam kuendelea kuchangamkia. Nafasi nyingine nyingi zinatangazwa kwenye mitandao ya taasisi za hapa au mashirika ya hapa, lakini zile ambazo tunaweza kutumia mawakala, tumeleta mawakala wa Tanzania hapa mwaka huu kwa kuweza kukutana na mawakala wenzao wa hapa. Wengi wameweza kuingia katika mikataba ya kushirikiana na tunaamini sasa wataweza kuwaleta watu kutoka nyumbani ambao watakuwa na usimamizi mzuri na watakuwa wanafanya kazi hapa bila matatizo yote.
Mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania wanaoishi nchini Qatar, Said Ahmed Said, anasema hali ni nzuri mno nchini humo na bado fursa nyingi, hivyo ni wakati wa watu kuzichangamkia fursa hizo.
Hii nchi inategemea vitu vingi sana kutoka nje, wafanyakazi wengi kutoka nje, vyakula vyote kutoka nje. Na tukisema tukipita kwa upande wa mambo ya fruti, sisi kwetu Tanzania tuna fruti nyingi sana na ni nzuri zaidi kuliko zinazokuwekwa hapa Qatar. Lakini mpaka sasa hivi nadhani hatujaweza kupata biashara hiyo ya kuingia katika soko. Hii nchi ndo kwanza inajengwa na madhali inajengwa, kwa hiyo wanatafuta vitu vya kuijenga ile nchi yenyewe.
Ni kujenga ile nchi yenyewe, wanahitaji mambo mengi. Sasa ni utaratibu tu hapo kidogo unatakiwa uendewe haraka sana.
Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Tanzania anaamini kuwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutembelea nchini humo, basi fursa nyingi zitafunguka zaidi kwa Watanzania kwenye siku za usoni.
Nategemea pengine katika mikutano ya Mheshimiwa Rais pamoja na kikao kilichokuja cha mambo ya biashara, nadhani kimezungumziwa kitu hichi. Kwa hiyo huenda ikawa tukakitegemea karibu kikawa tukapata vitu kutoka Tanzania na watu wa Tanzania wafanyakazi, na pia washaanza kuja wafanyakazi kutoka Tanzania. Idadi imezidi sana. Sasa hivi tuko na idadi kubwa, lakini si kubwa kama idadi zilizokuweko hapa. Yani sisi idadi yetu hatuwezi kufika, yani tuseme tukikisia tu tulioingia tunajuana na watu waliojirejista na kila kitu balozini labda kwenye 800, ambayo ni idadi ndogo sana katika idadi ya mataifa mengine yaliyokuweko hapa nchini Tanzania, hapa Qatar. So nadhani sasa hivi itakuwa kuna mipango imepangika, wataanza karibu. Nadhani Tanzania ya mambo hayo watafahamu sana nyumbani, na serikali pia wameshafanya mikataba hii na wamekuja maagent kutoka Tanzania na wameonana na maagent hapa. Kwa hiyo nadhani utaratibu utakuwa karibu, utaweza kufanyika kupata hizi chances za kuweza kuleta wafanyakazi, na nadhani itakuwa ni wafanyakazi wa kila namna. Wafanyakazi wa nyumbani, wafanyakazi tuseme ambao wanaitwa ni cheap labor ambao hawana elimu, na wafanyakazi wengine watakuwa wenye elimu zao na maarifa yao.
Wakati wa michuano ya kombe la dunia ikiendelea nchini Qatar, soko la nyama kutoka Tanzania lilikuwa zuri, na balozi wa Tanzania anasema hilo linaonyesha mwanga wa kuendelea kupata fursa zaidi nchini humo.
Kombe la dunia sisi tulichofanya kikubwa ni kujaribu kwanza nasi kutumia fursa hiyo ya kuwepo watu wengi hapa Qatar, nao kuzidi kuifahamu Tanzania. Lakini pili pia hata kwenye pale mwanzo tulipotaja mfano kama fursa ya nyama, kipindi hiki waliongeza mfano kwa sababu of course watu walikuwa wengi zaidi kuagizia nyama ya Tanzania, kuagizia baadhi ya bidhaa kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunaamini baada ya kuzidi kuzifahamu haitoteremka sana kiwango, kwa hiyo tutaendelea kuwa na demand ya hizo bidhaa kutoka nyumbani. Lakini kubwa kwetu sisi ni hili la kutaka Wakatari wenyewe, lakini na wageni ambao wamefika Qatar pia waijue Tanzania na watembelee Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kombe la dunia kuisha, Wakatari wenyewe na wageni ambao wamefika hapa tumetumia fursa hiyo kuitangaza Tanzania, na tunaamini kwamba tutazidi kupokea watalii kutoka sehemu mbalimbali.
Muchachos, ahora no volvimos a ilusionar. Quiero ganar la tercera. Quiero ser campeón mundial.
Mara baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia, kijana Kombo Faki Kombo kutoka kisiwani Zanzibar anaamini michuano hiyo imefungua milango ya neema kwa wafanyakazi wengi wa kigeni nchini humo, maana ajira zitaongezeka.
Tumefaidika, tume explore kwanza, tumejaribu kuona watu wa mataifa mengine wanaishi vipi, kwa sababu mataifa yalikuwa mengi, unakutana na watu wengi wa Uruguay, wa wapi wa wapi wa wapi. Kwa hiyo tumejifundisha tamaduni zao kidogo, lakini pia ajira kazi zilikuwa nyingi. Kwa hiyo pia tunategemea pengine mishahara hii inayokuja inaweza ikakuwa afadhali kidogo. Kazi zilikuweko, manake kama sisi kufika mfano kwa hii soko, sisi hatufanyi kazi hapa, lakini tumekuja kwa sababu ya World Cup peke yake. Kwa World Cup ndio isababisha, kwa sababu watu walikuwa wengi sokoni, kwa hiyo wakahitaji lazima wapate watu ambao watakuja kusimamia hapa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa benefit ambazo zimekuja kutoka World Cup. Na si hapa, ni sehemu nyingi zimefunguka. Kuna mahoteli ambayo huwa kawaida hayatumii security labda wa nje, lakini kwa sababu ya World Cup waliita kampuni za security walinde hapo. Lakini World Cup yenyewe pia viwanjani kuna security kampuni ambazo zilipata nafasi za sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunashukuru World Cup imesaidia na tumepata sehemu za kazi pia. Kwa sababu nchi kama hizi zinategemea pia utalii, licha ya mafuta na nini, lakini dunia mzima nchi zote zinategemea utalii. Kwa hiyo nafikiri Qatar pia ilikuwa lengo lao moja ni kutangaza nchi yao na kuingiza katika soko la utalii. Kwa hiyo watalii kama watakuja wengi, manake nafasi za ajira zitakuwa nyingi, na hata sisi pengine tutakuwa na nafasi ya ya kufanya kazi kwenye field tofauti tofauti.
Hiyo ndiyo nchi ya Qatar ambayo kwa mujibu wa takwimu idadi ya watu wake nchini humo ni haizidi milioni 3, ambao ni wachache kuliko wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hali inayofanya Qatar kuwa na wageni wengi kuliko wazawa. Ukweli huo unatoa fursa nyingi za ajira na biashara ambazo zikitumiwa vyema zitakuwa na faida kubwa kwetu wa Tanzania. Michuano hiyo ya kombe la dunia ambayo hufanyika kila baada ya miaka 4 ina mashabiki lukuki na wafuatiliaji wengi, hivyo kwao wao Qatar kuweza kuiandaa kikamilifu kumeongeza hadhi ya nchi hiyo ya Ghuba kimataifa, maana watu wengi wameisoma, wameifuatilia, wameitembelea na kuifahamu zaidi, hivyo kuelewa fursa zilizopo nchini humo na kuzichangamkia. Ni matumaini yetu nasi wa Tanzania tunaweza kutumia vyema fursa hizo za nchini Qatar. Michuano yenyewe ya kombe la dunia mwaka huu imefungua milango ya uchumi ili kunufaika na fursa za kibiashara au kiajira, kitu ambacho kitakuwa faida kubwa kwa taifa na kwa wananchi wake kwa kuongeza wigo wa kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Na hiyo ndiyo Qatar yenyewe iliyoandaa michuano ya kombe la dunia kwa mafanikio makubwa ya mwaka 2022.